Tulikuwa na shida nyingi sana kuhusu swala la maji. Sasa leo hii tunafurahia, tunaoga kila siku na tunafua nguo zetu kama ninavyoonekana. Viongozi wa halmashauri tuliongea nao sana sana sana, wametekeleza haya. Lakini pia licha ya kuwa tunashukuru kwa mambo hayo, lakini nipende kuongea na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar. Tuna changamoto nyingi nyingi nyingi. Cha kwanza, tuna changamoto hasa katika bwalo la chakula. Mmetuleta vijana wetu hapa kwa ajili ya kusoma na si vinginevyo, lakini tunapata chakula, hatuna mahala pa kupakulia kile chakula. Hatimaye tunalia kwenye bweni letu kama hilo ambavyo mnavyoliona hapo. Bweni halina sakafu, lina vumbi, tunakula michanga inaingia kwenye chakula, hatimaye tunapata matatizo ya tumbo.
Ni matumaini yangu kwamba shule hii itafanya vizuri, na mimi niwaahidi wanafunzi watakaofanya vizuri hapa nitaleta zawadi nzuri sana kwa wanafunzi. Lakini jambo la pili kwa wanafunzi, nimeambiwa hapa kuna changamoto ya vitabu. Sawa eh? Tutazungumza na mkuu wa mkoa kupitia afisa elimu na mkuu wa wilaya atuambie vitabu hivyo vinapatikana wapi na kwa gharama ipi, tuone namna ya kusaidia upatikanaji wa vitabu hivyo, at least muendelee na shughuli zenu vizuri.
Na mimi namwelekeza mkuu wa wilaya na mkurugenzi, na hapa kama jeshini kidogo kidogo, kwamba lianze kutekelezwa mara moja bweni la mtoto wa kike, na kwamba tutamleta tena mheshimiwa mlezi akiridhia inshallah, uje ufungue na bweni hilo inshallah.